Tuangazie taarifa inayofungamana na usalama ambapo mwenyekiti wa wafanyabiashara inayojulikana kama Chamber of Commerce kaunti ya Bungoma, Johnmax Wafula, amelalamikia kudorora kwa usalama katika sehemu za biashara akitaka maafisa wa polisi kuimarisha doria zaidi. Purity Nelima anaangazia taarifa hiyo.
Akizungumza na wanahabari mjini Webuye, Wafula amesema wizi katika maduka ya M-Pesa mchana na biashara zingine usiku umekithiri, akitaka wafanyabiashara kuchukua tahadhari.
Wanakuwa conmen. Wanabiashara tunataka kuwaonya ya kwamba mtu akikuja kwa duka lako kwa ajili ya mambo na M-Pesa lazima uchunge kabisa, kwa sababu watu wako umuhimu wanafanya uongo, ulaghai, wakinyang'anya watu pesa.
Kuhusu vita dhidi ya pombe haramu, ametaka wafanyabiashara wa pombe kufuatia sheria ili kuepuka mkono wa sheria, akitaka serikali kuwapa wafanyabiashara hao ili watimize masharti yao yaliyowekwa, akisema baadhi yao wananyanyaswa na polisi kinyume na sheria.
Hii enforcement ya kusema watu wafunge bar, wewe ukishika yule mtu ambaye ameuziwa pombe hautakuwa umesaidia. Enda katika source ya hiyo pombe mbaya ambayo inatoka huko, ndio ukabiliane nayo. Na hii enforcement hii ingine tunaomba kwamba mpatie watu time wajipange vizuri, wakuwe sensitize vizuri, ili waweze kuwa na wakati mzuri wa kuweza kucomply na vile serikali kuu na serikali ya kaunti vile.
Kuhusu kushuka kwa bei ya mafuta, ametaka serikali kupunguza zaidi bidhaa muhimu ili kuwawezesha wafanyabiashara kuendeleza biashara zao na kupata faida. Purity Nelima, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.